Naam, huko Kisii maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya baadhi ya wawakilishi wa wadi ambao walifunga mlango wa kuingia kwenye bunge la kaunti hiyo. Walijaribu kufunga mlango huo baada ya jaribio la hapo awali la kumng'atua spika wa bunge hilo David Kombo kutibuka.
Makabiliano kati ya makundi mawili ya wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Kisii yanaendelea kupamba moto baada ya baadhi ya wawakilishi wa wadi waliofika kwenye bunge la kaunti hiyo kufika kwenye bunge hilo na kupata likiwa limezingirwa na maafisa wa polisi wa kupambana na ghasia. Kundi moja la wawakilishi hao wa wadi linamuunga mkono spika wa bunge hilo David Kombo, ambaye jaribio la kumng'atua madarakani lilitibuka wiki jana, huku lingine likimtaka aondolewe. Ghasia zilizuka wakati maafisa wa polisi waliporusha vitoa machozi kuwatawanya wawakilishi hao wa wadi waliotaka kuingia kwenye bunge hilo.
We have been having a tussle. The impeachment motion of Speaker Kombo has been ongoing. It has not been concluded, and all forces have been trying to ensure that to scuttle the process. We as a county assembly, we have been tempted to be provoked so that we can do violence, and we want to report this, that we are a very peaceful people, we are law-abiding citizens, and we want to only send one message, that we be given freedom to do what is supposed to be done as a county assembly.
Wanasema wanalengwa kwa sababu ya kutaka kujua jinsi shilingi milioni 150 zilizotengewa kaunti hiyo kupambana na ugonjwa wa corona zilivyotumika.
We asked for a report of COVID, the 150 million, they banned the assembly. Today they have locked us, they have fumigated the assembly.
Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.